Amemalizia hapa mwisho hapa, anazungumza habari ya elimu. Nikiwa Tabora pale siku moja, nikiwa mkuu wa mkoa, akina mama zangu wa Tabora wazuri sana kama nyinyi hivi mlivyo, na akina baba hivi hivi na vijana hivi. Akaja mtu akaletea Qur'ani tukufu, akampa secretary wangu mpya. Bahati nzuri imeandikwa kwa Kiingereza na Kiarabu. Sasa Kiarabu sikijui, lakini imepata tafsiri, imeitwa The Holy Quran, ikaletwa pale. Sasa nilipoangalia kwenye gift paper, secretary wangu anaitwa Edna, wakati huo nikiwa mkuu wa mkoa, kabla sijastaafu, nikamwambia mruhusu huyo mwananchi, tunaongea kwenye simu, sio unajua secretary anakaa upande huo, ukiongea naye unamwambia mruhusu huyo mzee aingie. Edna akaniambia mimi huyo mtu ashaondoka. Sasa umemruhusuje aondoke na mimi nimo humu ndani? Akaniambia nilimwambia. Nikamwambia mkuu yuko, akasema wewe mpelekee tu. Akamaliza akaenda zake. Nikamwambia piga simu kule kwenye gate, arudi, mrudishi, mwambie arudi. Wale jamaa gate akasema kweli kuna baba mmoja akaja hapa kavaa kanzu, ilikuwa siku ya Ijumaa, ameingia kwenye bajaji kaondoka, hakuacha namba za simu, hakusema jambo lolote. Edna akaniambia huyu bwana ameshaondoka, lakini kwa vile ilikuwa siku ya Ijumaa nikajua anakwenda kwenye ibada, huende ikawa atakapomaliza atarudi. Basi nikaiweka pale, nikasubiri, hamna mtu, kimya. Kesho yake, na hii habari ni habari ya kweli, sio mchapo mkuu. Nikasubiri Jumamosi kimya, Jumapili kimya, Jumatatu kimya. Baadaye nikachukua tena ile kitabu kile nikasoma, nimeangalia mle ndani mle kinasema sasa, kwa sababu wameandika kwa Kiingereza naelewa sasa, sina na nikisoma naelewa, na mimi nafahamu Kiingereza. Ikasema Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ikra, alafu imewekwa kwenye bracket read, yani maana yake soma. Nikaangalia malaika anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa mtume, anamwambia soma, itafute elimu kutoka huko mpaka Uchina. Hiyo nakwambia kabisa ndio soma. Sasa nikaanza kuangalia wakati nikasema, mimi akili yangu ilikuwa inaniambia Qur'ani ni kwa ajili ya Waislamu tu, kumbe ni sisi wote. Sasa mkuu, useme wewe, haisemi serikali, anasema Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuwasaidia watu maskini, somesha watoto wao. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, soma. Wananchi mlioko hapa, mkuu kanipa kazi hapa, mnataka kupambana na umaskini hapa, somesha watoto wenu. Amri hiyo sio amri ya mkuu wa wilaya, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikaenda mimi siku hizi mwinjilisti,
Bwana Yesu asifiwe.
amina, nasoma Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwani yeye ndiyo uzima wako. Quran tukufu inamkiri Mwenyezi Mungu na anatoa maelekezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema soma, na Biblia nayo inakiri hivyo, mshike sana elimu, msiache elimu. Kwa sababu ya utulivu uliokuta hapa na ujumbe wenye nguvu uliotoa hapa, Unaposema Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambao sisi wa Tanzania tunakiri kwamba amekuwa neema na baraka kwetu. Analeta magodoro kwa ajili ya watoto waweze kulala shuleni, wasipange vyumba huko alafu wakakurupuliwa huko. Na unajua shetani sifa yake kubwa ni bidii. Kama hujui sifa kubwa ya shetani ni bidii. Hebu sema bidii. Anataka watoto walale shuleni, watoto wasome. Kwa tunampongeza rais wetu anapopigania elimu ya watoto wa Tanzania. Wasipange vyumba huko, wakipanga huko wanaparuliwa huko, kwa sababu shetani ana bidii, atawavuruga vurugo. Na shetani hata tukisema haya maneno tunasema hapa hataki kuyasikia. Sasa huyu balozi ameambia kaeleze mambo kwamba anawaeleza nini, si awache tu hivi hivyo, ni wavuruge mnavyotaka. Ndio bidii ya shetani hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa, wewe unazungumza hapa habari ya sasa tafuta hela. Kijana uliyekuja hapa wewe, hata kama darasa la saba, tena darasa la saba lenyewe la kuungaunga, mkeo la tatu, wewe la nne, jumla la saba, ndio unajiita wewe darasa la saba, haina neno. Tafuta hela, tafuta hela, tafuta hela. Wewe watu watatu hawatawaliki. Huyu bwana ndiye huyu rafiki yangu Magoti, hii ndio shida yake. Huwa anatengeneza mazingira, anataka niseme kitu fulani, basi anaichomeka kwenye hotuba zake. Mtu mzuri sana. Mimi nawaomba wenzenu wakipata mkuu wa wilaya kama huyu, wanamtumia kama shoka. Inakupongeza sana, na kwa kweli kupongeza uteuzi uliofanya na Mheshimiwa Rais. Sisi wote tunakufahamu jitihada zako za kupigania maendeleo kwa ajili ya wananchi tunafahamu. Kwa mimi nakupongeza sana sana kwa niaba ya Bodi ya Pamba Tanzania. Sisi tulikuwa hatuji hapa. Dr. Marco Ntunga, DG wa kwetu, Director General, alikuwa hakutupanga hapa. Sisi tulikuwa tunaondoka hapa, tulikuwa tunakuja Iringa. Huyu mwanaume akakakamaa, akakakamaa, akang'ang'ana. Dogo zangu hawa waliosimama hapo, anatoka Bodi ya Pamba, huyu ni Cotton Inspector, anaitwa Bwana Samuel Kiungai. Akaniambia, bwana, huku jambo limezua jambo. DC bwana akasema hivi, yeye haelewi somo mpaka uje hapa, na mkurugenzi wetu ameagiza kwamba basi twende Kisarawe. Kwa kuja kwetu hapa ni bidii za mkuu wa wilaya. Hilo kwanza. Lakini la pili kwa kweli ambalo linifurahisha baada ya kujua ni Kisarawe ni Mheshimiwa Selemani Jafo, rafiki yangu, ndugu yetu ambaye tumefanya wote kazi serikalini. Pale wana Kisarawe mmelamba dume pale, pale hamkukosea, pale mko vizuri, mko vizuri. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii tena kusema kwa kweli, si tu kwamba namtambua kama mtu mahiri, sisi tunamuunga mkono katika jitihada zake za kuwaletea maendeleo wananchi. Sio watu wote wanapopata wabunge wanapata nafasi kama hizi. Mkono wa Mungu umepita katika wilaya ya Kisarawe. Sisi tunasema si tu kwamba tunamtambua kama mbunge wenu, sisi tunamuunga mkono katika jitihada zenu zake za kuwaleteni nyinyi maendeleo. Mumuunge mkono, muende naye, mumsaidie, mjue kwamba ana majukumu mengine ya kitaifa ambayo yanambana, wakati mwingine hawezi kupatikana mara kwa mara, lakini akili yake na moyo wake uko kwenu. Kwa hiyo mimi najua mnaongea sana na mbunge wenu, mfikishieni salamu. Na mheshimiwa, tumefurahi pia kunipa salamu za Mheshimiwa Selemani Jafo. Tumefurahi, na endapo atapata bahati basi akaja, tutajumuika katika vikao ambavyo mmetupangia hapo.